Lilalamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala ya saum. Bado tukalitupo katika malengo au makusudio ya funga, hususan funga yetu hii tulionayo mbele yetu, mgeni mtukufu, tuko katika kumkaribisha. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote tumkaribishe katika njia sahihi. Jambo la tatu, jambo la kwanza tuliona ni mambo ya uchamungu, kwamba mtu anayefunga atapata uchaji Mungu, ndio lengo la kufunga. Jambo la pili katika makusudio na malengo ya kufunga, kwamba tunapofunga itujengee sisi tabia ya kuzikumbuka na kuzijali neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itatupelekea kuwa wenye kushukuru. Na wenye kushukuru ndio watu muhimu sana katika mambo ya kiimani, kwa kuwa ni wachache ndio tunapigania kwa hii somo itufikishe huko, tusiwe miongoni mwa wale ambao aliwataja Mwenyezi Mungu kwamba hawapo kabisa, maana wa qalilun min ibadi ash-shakur, kuonyesha kwamba wachache wanaoshukuru, kwa sisi tuwe katika hao wachache na sisi tumo. Jambo la tatu ni kutaalaki au mafungamano ya kimaana. Mafungamano ya kimaana, yani kuna hikma unapofunga, kuna vitu vingi katika mwili wako kimaana vinakaa sawa, ambayo baadhi ya maulama wametoa hikma kama hizo kwa kusoma, manake ziko hikma nyingi. Anaweza mtu kwa kutaamali, kwa kukaa akajua hikma hii na hii au kusudio la somo ni hili, lakini zilizotajwa waziwazi ndio kubwa zake. Atuambia kwamba katika kitabu cha mwanachuoni Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah, ambacho kinajulikana Ittihafu Ahli al-Islami bi Khususiyati Siyam. Ndani ya kitabu hicho ambayo ni Ittihafu Ahli al-Islam, yani museum, ittihafu jumbo la makumbusho, yani ittihafu sehemu ya watu kukumbuka. Kwa anasema kumbukumbu za Waislamu kutokana na hususi za siyam, yani siyam ina hususiyati zake. Sasa katika hayo mojawapo akatajia faida nyingi za kufunga, na sio mbaya na sisi tukaelezana kama kujimotivate tunapofunga tuhakikishe tunapata malengo haya au tumefikia faida hizi, kwa sababu hilo ndio lengo la ibada zetu, yani ndio makusudio ya ibada zetu. Ibada zetu zote lazima ni lengo litokee, yale aliyotaka Mwenyezi Mungu yatokee. Lakini kama tutafanya ibada alafu hamna chochote tu kama ada kawaida kawaida, itakuwa tunapoteza muda katika maisha yetu haya mafupi ambayo malipo huko ni mengi na muda wake ni mrefu. Anasema vipi katika faida? Minha kasru nafsi, ni kuivunja vunja nafsi. Unapokuwa unafunga, nafsi inakosa ule ufalme wake na utawala wake wa kukusumbua. Kwa nini? Fa inna shaba au shiba wariya wa mubasharati an-nisaa, fa inna shiba wariya wa mubasharata an-nisa'i tuhamilu an-nafsa ala al-ashar wal-batar wal-ghafla. Hakika ya kushiba, shiba waria, na kuwa kwamba huna kiu, maanake umetoshelezeka maji, Mubasharatan nisa, na kuwaingilia wanawake. Anasema vitu hivi inaibeba, tuhamilu nafsi, yani inaibebesha nafsi ala al-ashar, juu ya ukorofi, ya nafsi inakuwa ukorofi ukorofi, walbatar, na inakuwa katika kujisahau sahau, maanake haiwi na nguvu, haiwi kusa, walghafla, na kughafilika. Faidha sama, atakapofunga binadamu yote, aria anil ashar fala yara illa nasikan, huyu mtu aliyefunga aonekane isipokuwa nasika, ni mwenye kufanya ibada au ni mtu mwenye sura ya kuabudu, ndio anavyoonekana. Wa anil batar, na yule ambaye mtu ambaye alikuwa na uzito uzito, ugumu ugumu, fala yura illa muqtasidan, akiwa hali ya kufunga haonekani isipokuwa anaonekana yuko active, anaelekea, anakusudia mambo mbalimbali, tunaona kwamba ni mtu wa sawasawa, hayuko ovyo ovyo, kwa sababu ile njaa inampelekea bongo lake linakuwa linafanya kazi vizuri, hakuna ile dimaghi inaupanda katika ubongo kufanya usinzie. Wa anil ghafla, na mtu mwenye kufunga kutokana na ghafla na kuwaje, fala yura illa dhakiran, aonekane siku ni mwenye kukumbuka. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapofunga sisi kuna viungo vinapata salama, moja wapo pia ni nafsi. Ndio maana tukasema kwamba katika kufunga kuna faidi za kihisia na faidi za kimaanawia. Faidi za kihisia, mambo ya mwili na nini yote kama tunavyojua unapokuwa, kwa sababu tabia ya chakula kina madhara kwa namna fulani. Ndio maana tukaambiwa tule kidogo tu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihasbi almar luqaimatu, bihasabi mri'in ibn adama luqaimatun yuqimna sulba, bas yuqimna sulba, bas, kwamba inamtosha mwanadamu yote vitonge kidogo tu vimjalie aweze kunini kuishi. Yuqimna sulbahu, vitaweza kumfanya aendelee kuishi. Na ukila sana, kama katika riwaya zilizokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tumitul qalba bikathrati at-ta'ami wash-sharab, usiuue moyo. La tumit, usiuue moyo, unaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bikathrati madha, bikathrati at-ta'ami wash-sharab, kwa kule kula sana na kunywa sana. Kula kunahitajika, lakini na kunywa pia kunahitajika, kusiwe sana. Sasa tunapokuwa umefunga, maana yake tumejizuia na chakula, tumejizuia na kunywa kwa idadi ya masaa, inategemea na ile eneo uliopo. Kwa idadi ya masaa, wengine 12, 13, 14, 15, kutokana na tofauti za kijiografia watu wanafunga kufikia masaa haya. Sasa kadri utapokuwa unakaa na njaa, ndio sasa viungo vingine vinakuwa na nguvu, kwa sababu vinakosa vinakuwa na udhaifu, vinakosa ile nguvu yake ya kiasili. Kwa mfano moja wapo ni nafsi. Nafsi inapokuwa umeshibashiba inafanya ukorofi, inatamani, shahawaniati ndo zinakuja, uvivu unakuja tena, kujisahau ndo moja kwa moja unakuwa umeshiba sana. Hata mara nyingine mtu alikuwa anashiba, ukimuuliza maswali anaweza kujibu ndivyo sivyo, kwa sababu inamjengea kama ghafla katika ubongo. Na katika sharti pia za qada za mtu kuwa jaji, kuwa hakim katika mahakama, anatakiwa asiwe ameshiba sana. Kwa sababu gani? Inampelekea katika ghafla. Hizi ni shuruti ambazo zinajulikana, asiwe na furaha sana, asiwe na huzuni sana, na sio kwamba ameshiba kiasi ambacho atakapoulizwa akili yake iko anakwenda mia, ulisema vipi vile, na ni hatari, unaweza kumhukumu mtu ukampa kesi ambayo sio yake. Ingawa wakati wetu sio jambo linahofiwa sana, lakini ukijijua kwamba mimi nitaenda kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la kuhofia sana. Ndio hiyo takwa yenyewe, yani alistidadu bi yaumi rahil, kujiandaa na siku ya mwisho, kwamba ukishajua mimi nitaenda kuhesabiwa, kila kitu utakichukua kwa tahadhari na utofanya wepesi wepesi. Kwa hiyo kwamba ikiwa mtu amefunga, nafsi yake inakuwa nzuri, na uvivu unaondoka, kukumbuka kunakuwa kupo kutokana na hii athari ya nini ya chakula, kwa sababu ukila kila sana vyakula, kuna moyo pia nao unakufa, kama vile Mtume, wala tumitul qalba bikathrati ta'ami wa sharab. Na mauti sio darasa yake, lakini mauti ya roho yako ya moyo yako tofauti tofauti, ambayo yanataalaki na moyo. Kuna moto wa kufa moyo wako, ukafa kiwiliwili chako, na pia ikawa akili yako pia, hata kiakili zimefanya research, mtu anayekula utakuta akili yake haiko madhubuti sana kuliko mtu ambaye alikuwa amekula wastani au tumbo lake liko farigh. Hiyo ni moja ya faida za kufunga aliyoitaja mwanachuoni Ibn Hajar Al-Haytami katika kitabu chake Ittihafu Ahli Islam bi khususiyati siyam. Faida ya pili, tajalli alqalbi bilfikr wa dhikr, ule moyo unakuwa uko umejiandaa. Tajalli alqalbi, moyo kuwa una wepesi, una usafi, unajidhihirisha katika nini? Kufikiri vizuri na kuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema lima anna hadhihi mushtahiyat, kwani hivi vitu vya kutamani tamani ruba mahala baina al-abdi wa qalbihi, mara nyingine humzuilia mtu yeye na moyo wake asiwe ameukumbuka vizuri. Fa ansahu dhikra wal fikra wa aksa qalbuhu, unaona inamsaulisha yeye kuwa anakumbuka na kufikiri vizuri. Wa aksa qalbuhu, na ule moyo wake pia unakuwa umekuwa msusuwavu, ule moyo wake pia unakuwa msusuwavu kwa sababu ya kule kuwa yeye anakula sana, inakuwa tu wasamahu wa a'mahu hata takhadha ilaha hawa, mpaka inampelekea sasa yale matamanio yake ndio Mola wake anayafuatisha maana kama matamanio yake. Na tukasema kwamba shirki ya wakati wetu sana iko katika hapo. Sasa shirki ambayo tunaozushiwa na kuanzishiwa kwamba ukienda kuzuru ndio ufanya shirki na kusoma maulidi shirki. Shirki zetu ziko hapo katika hawa. Unapenda kitu, uko tayari ugombane, uko tayari ukose mambo ya kheri kwa sababu ya hicho kitu. Hiyo ni hawa. Kwa hiyo anasema kwamba mtu mwenye tabia ya kula kula ovyo anapiga na hali, lakini ukiwa na saumu moyo wako unakuwa na kumbuka kumbukumbu vizuri, unafikiri vizuri, na mpaka unakuwa na uwepesi, hauna ususuavu. Ususuavu wa moyo ni kitu kibaya sana, ndugu zangu Waislamu. Mtu akishakuwa na ususuavu wa moyo, yani moyo wake ni mgumu, ile qasawatul qalbi, ambao inaitwa qalbun qasi, moyo msusuavu. Ukishakuwa na mtu na moyo kama huo, basi ujue kwamba hali yako ni mbaya katika jamii, kwa sababu unakuwa na mazingira wewe wenzio wako katika sura nyingine na wewe upo katika sura nyingine. Na ukitaka kujua mtu ana moyo mgumu, ukitaka kumjua mtu ana moyo mgumu, mtizame kwenye vitu vitatu. Mtizame katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, unakuwa unamuona huyu hana haya, jambo lolote anaweza kufanya popote na namna yote anafanya. Hii ni alama kwa moyo wake nini? Uko msusuavu, qasawatul qalb, moyo wake una ugumu. Tabia ya imani na kujenga haya, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alhayau minal iman, kuwa na haya ni sehemu ya imani. Lakini sasa ukishakuwa na moyo msusuavu kutokana na hiyo kuwa unakula kula ovyo tu, ujijali, saumu imekuja kututengenezea tuweze kukaa sawa, basi kwanza unakuwa una haya ukishajua moyo huo. Hiyo alama ya kwanza mtu kujipima. Alama ya pili, mtu huyo anakuwa hata ukimwaidhi unamkumbusha kheri haingii, inagonga, au kama zungine inaingia kushoto inatokea kulia, inaingia huku inatoka huku, yani la yataidh, aonyeki, akanyiki, too much no ndo yeye, kila kitu tunajua, kama vile tunavyosikia wengi sana. Mtu hajui jambo lakini anaambia kwamba ile jambo wewe mimi huwezi kunidanganya, mimi sijasoma dini lakini unidanganye kwenye dini yangu. Sasa wewe hujasoma alafu unaambia unidanganye, manake ni maneno ghairu maaqul, yasiokuwa na logic sawa sawa. Sasa mtu huyu anakuwa aidhiki, kile utakapomwambia anaona yeye humwambii chochote. Hiyo ni dalili kwamba moyo uko msusuavu, Hauna ule ulaini ambao Mtume tuhadharisha kuwa na mioyo misusuavu. Alama ya tatu kutaka kumjua, adamu mubala, hajali chochote kile. Mtu akipata hasara, akipata kheri, yeye kwake sawa sawa. Kaona jambo la ovyo, kaona jambo zuri, ali appreciate jambo zuri, jambo baya asikitike, yeye hayuko hivyo, chochote anaona sawa tu. Huu ni muonyesho kwamba moyo wake bado hauna ulaini, ni moyo mkakasi. Sasa tunapofunga unaondokana. Hizi ni alama tatu ambazo mtu akiwa na moyo msusuavu. Ukishakuwa huna ususuavu, kila kitu kwako kinakuwa safi, na mbaya zaidi kinaenda kujenga jambo kubwa. Sasa zile kheri kheri zote unakuwa wewe huzipendi, hata watu wa kheri wapendi, maeneo ya kheri yapendi. Utakuwa unakwenda kwa sababu labda unaona haya, ndio ile inakujalia sasa. Unaona haya kwa sababu tuko kazini pamoja huyu bwana, au tuko nyumba moja huyu bwana. Kwa hiyo unaenda zile sehemu basi kwa sababu ya kuangalia hilo. Kwa hiyo inakuwa ibada yako ni ya ria na sio ibada ya ikhlas lillahi ta'ala. Kwa sababu ya nini? Mushtahayat, hivi vitu vya matamanio kuviendekeza, mpaka inafika mahala sasa ile matamanio yako yanakucontrol wewe kwamba ndio unataka uende namna hiyo, fikra zako zinaharibika, moyo wako unakuwa mgumu, hauelewi, hausikii, upofu unakuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu atuondoshe, atupe baraka na nguvu inayopatikana katika funga yetu. Jambo la tatu, kwa watu ambao mashallah wakwasi, watu wanaojikwasia, watu ambao ni wana uwezo. Anasema hapa Ibn Hajar katika hiyo faida zake, anna al-ghaniya ya'rifu qadra ni'matillahi ta'ala, anaelewa kiwango cha neema. Yule mtu mkwasi ni mtu mwenye uwezo, anaelewa kiwango cha neema nani ya Mwenyezi Mungu. Sio akimjalia wepesi wa kula, wepesi wa kufanya hichi, akitaka sehemu anafanya, ana wepesi mbalimbali. Sasa kwenye kufunga anaanza kujua na kuhisi. Kwa sababu gani? Tumesema funga ina faida zilizojengewa mwanzo, moyo wake utakuwa mwepesi, mlaini, kwa anakuwa anahisi vitu vingi sana. Kumbe watu wakiwa na njaa au watu wako kwenye funga wana kadha kadha wa kadha. Inasema katika faida ya mtu kufunga, wale ghani, innal ghaniya ya'rifu qadra ni'mati llahi ta'ala alayhi biiqdarihi ala ma mana'ahu kathirin min alfuqara'i min alfudhuli at-ta'am wash-sharab wan-nikah. Kwa sababu mtu mwenye uwezo ana yote hayo, kwamba yeye ana uwezo wa kunywa, ana uwezo wa kula, ana uwezo wa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa sababu nini? Ghani, anajikwasia na nayo mali. Sasa ndio maana naambiwa kwamba huyu atakumbuka, atakuwa anajua neema ya Mwenyezi Mungu biiqdari, kwa kule kipimo chake, ala manau kathir, kwa walivyo watu wengi walivyokosa zile neema za Mwenyezi Mungu, kwamba hawezi kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo utaona kwamba anakumbuka na anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kula, anaweza kunywa, anaweza kuoa. Kwa sababu kuoa sio kwamba ni jambo Uislamu limeitoa ruhusa kwa kuhitajia, lakini pia uwezo uwepo. Ndio maana Mtume sema kaongea katika falsafa kubwa, man istata minkumul ba'ata, alipoambia vijana, man istata minkumul ba'ata, mwenye kuweza kwa nyinyi nini? Baa. Baa kilugha ina maana mbili, ina uwezo wa nguvu za kiume jimai, na inaimaanisha uwezo wa kumhudumia mke. Lakini sasa kwa sababu sio bwana mimi nimepewa ruksa bwana rijali, wacha nioe tu, shida, matatizo, watoto hawana pa kuelekea, ukuuliza na wengine wanakuwa wanadanganyiana, bwana ukiwa na maisha magumu oa bwana. Sasa huyo mwanzo wenyewe nanga zinapaa, hayaongeza mwingine. Yani ni mara nyingine tunastajabu watu kufanya kama hivi. Wanasema kwamba hadithi ya Mtume alikuja mtu, hadithi ya riwaya yenyewe ni dhaifa na pia ni hususia ya Mtume sasa kwa yule mtu aliyokuwa amekutana amemwelekeza, kama ilikuwa hususia yule bwana aliotuka ndani ya Ramadhani akafanya kosa la kumwingilia mkewe, akawa hana chochote cha kutoa katika kafara.
Basi Mtume akawa na tende akampa, akamwambia pia wakupewa hamna zaidi ya yeye, maana hali yake ilikuwa duni. Ibidi zile tende zenyewe ile kafara baada akatoe kwa mtu, ibidi achukue yeye ndio chakula chake. Hii ni hususia wale mtu, huwezi kusema watu wote itakuwa hivyo. Sasa hiyo riwaya ambayo wao watasema kwamba uoe tu, matatizo ni mengi leo tunayaona katika jamii, hasa sisi Waislamu. Utakuta watoto hana mwelekeo, hawajui kwa sababu mtu hana uwezo, lakini ghani haki yake kutimiza mpaka idadi yote wanne, kwa sababu anajua wale watoto watasoma, watoto watakuwa, kwa sababu ndio tunataka umma Mtume Muhammad jifakhirishe kwa kheri, sio jifakhirishe hivi hivi tu. Lakini inapokuwa hali yako na riziki yako ya kawaida, umeambiwa fawahida, anakutosha mmoja. Tengeneza family ambayo itakuja kumuinua uso Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wanasingizia kwamba kuoa sunna bwana, lazima uongeze. Kuoa yule mmoja yule ndio sunna, zilizobaki zote ni ruhusa. Kwa sababu kama unasema kuoa kuongeza ni sunna, Mtume sasa alioa wake wangapi? 11. Kwa hiyo mbona umeweka stop mwisho wa 4 kwa mapokezi sahihi? So ile ya mathna wanaosema wawili wawili, thulatha, watatu watatu, ina maana mpaka wafike 9, sio kwa hesabu hiyo, kwa sababu kuna dalili dakhili na khariji. Dalili khariji za ambazo ni hadithi za Mtume sahihi zimekuja kuthibitisha kwamba haiwezekani kuzidisha zaidi ya idadi 4. Sasa ikiwa kuna ihtiyajati, kuna dharura mbalimbali, ndio inabidi sasa ufanyeje? Uoe. Sio mujarrad tu tumekaa vijiweni, bwana wewe sio kidume bwana, mpaka leo bwana mke mmoja tu. Hadha la ghani. Kwa sababu ghani anaweza yote haya kuyafanya. Kwa anasema Sheikh kwamba huyu ghani kwa kufunga atakuwa anahisi ma mana'ahu kathir, yale ambao waliozuia wengi sana, min dhalika fi waqtin makhsus, katika wakati maalum, hata wajada alama aljuu wal atash wa dhaka harhama, na akaonja ule uzito wa kujizuia kuingilia mwanamke ila kwa time maalum. Kwa hiyo haya pia ni katika mafunzo ya somo yetu. Jambo la nne kwa kumalizia, wa minha, katika faida za somo pia, anna siyama yudayiqu majari dam, inaitia dhiki yale mapitio ya damu, allati hiya majra shaitan, kama tulivyotuambia, ambayo ndio mapitio ya shaitan. Unapokuwa unafunga mishipa yako ile mishipa inakuwa na dhiki. Kwa sababu nini? Yani kupeleka damu kwako kunapeleka katika, kunakuwa na control, kama unavyosema katika faida za nini, inakuwa ni blood control pia iko. Hata watu wa sukari, sukari yao inakuwa kidogo inakaa vizuri. Sasa kwa kuwa haina mwenendo ambao utakopitiliza kutokana na sengine kusababishwa na kula ovyo, basi ile mishipa yako inakuwa na tadhiq, inadhikika, na ikidhikika maanake na shetani amedhikika katika hilo. Muona kwamba tulivyosema falsafa ya saumu inaenea wakati wote, ingawa tumewekewa kipindi cha lazima ndani ya Ramadhani, lakini hata baada ya Ramadhani uendelee, kwa sababu shetani baada ya Ramadhani yamefunguliwa. Lakini kwa kufunga funga kwako unamtia dhiki, hawezi kukupotosha. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe una saumu. Fa inna shaytana yajri min ibn adam majra dam, hakika shaitani anapita kwa mwanadamu ili kumpotosha na kumshawishi katika mapitio nini ya damu, kama fi sahihain min hadith Anas, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ilipokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, fabisawmi tankasiru suratul quwwati ash-shahawiyya wal ghadabiyya wa taskunu wasawisu ash-shaytan. Thumma ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-siyama wijaa, kisha Mtume sama akatuambia sisi umma huu kwamba nini kufunga ni qatiya shahawati nikah, ni kitu chenye kukata matamanio ya nani? Matamanio ya kutaka kufanya tendo la jimai kwa kufunga. Mtume atuambia hivyo, alipoambia wale vijana, fa lam yastati fa alayhi bisawm, yule ambaye hawezi, hana manake baata, hana nguvu ya kuoa au hana uweza wa kuoa, afunge. Kwa nini? Fa innahu lahu wija, hakika ya hiyo funga ni nini? Ni kinga kwake yeye, ni ngome. Mustazimati liqat'ihi an baqiyati shahawati bil aula, Kwamba inakuwa sasa kwa kufunga kwake kule yale matamanio ya vitu vingine vyote vinakatika. Kwa ukifunga utajihisi, kwa sababu kufunga ni hali nyingine na nafsi inakwenda kwa namna nyingine na mfumo unakuwa mwingine. Basi ndio maana saumu ikapewa nafasi kubwa sana, lakini sio unafunga alafu unakuja kujilipiza kama jioni. Kuna madhara ya kula kwa kujilipiza sana, kama unavyosema siku zote, ukila sana unajiumiza. Unatakiwa uwe ule kwa kiasi kama alivyotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu kama vile na mashekhe wengi wanatukumbusha mara nyingine, yani wamejiwekea kula ni ada tu, kwamba asubuhi lazima nile, mchana nile na usiku nile. Kama wale ndugu zangu nilikuwa nimesoma nao wa Malaysia na wa Indonesia, wao yani lazima wale mara tano, yani mara tano ni guarantee yani. Na wengine sasa waliokuwa ada wanazidisha mara sita mara saba, na saa 9 usiku na watu wanapika chakula. Tunaenda kule nini matbakh, sehemu ya chakula, unakuta wanahangaika na kupika vyakula, yani anakula mara tano, asubuhi, mchana, saa 10, magharibi, baada isha na usiku zaidi anakula. Sasa umejiwekea tu ni ada ya kula, lakini ina madhara. Ina madhara kula sana, ndio hata wanasumbuliwa sana na ishal, magonjwa ya matumbo wanasumbuliwa sana. Sasa kula kunatakiwa kusiwe kwa mfumo huo wa kuzoea. Kula kulikutakiwa na Uislamu kuwe kwa mfumo wa nini? Wa njaa. Ukiwa na njaa kula. Ukiwa na njaa kula. Sio lazima tushaweka bwana mchana ukiwa upo na lako alipo, hapana. Tujitahidi kuishi namna hiyo. Mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote yako katika hali ya juu sana kumtengenezea mwanadamu mpango wake wa kuishi. Atujalie Mwenyezi Mungu tuweze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila eneo, na hususan katika hii somo itujengee faida kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuje miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin, خصوصا في فلسطين وبقاع الأرض من المسلمين برحمتك يا الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد. الحمد لله رب العالمين.